Nikukumbushe kidogo video hii hapa ambayo ilitrend sana kipindi chake. Ilikuwa ni Septemba 26 mwaka 2020, almost miaka miwili sasa hivi, ambayo ilimuonesha Mimi Mars akiogelea katika bwawa la kuogelea ama swimming pool iliyopo katika nyumba ya Diamond Platnumz, na walikuwa wanaogelea wote. Sasa hii ni video ambayo ilizua maswali mengi sana kwamba inakuwaje Mimi Mars anakwenda yuko comfortable kabisa anaogelea bwawani na Diamond Platnumz. So ikawa ime raise maswali kwamba pengine wawili hawa wana uhusiano na vitu kama hivyo. Kumbe hii ni video ambayo ilimuumiza sana, ama ili tukio ambalo lilimuumiza sana Marioo. Wafahamu kwamba Marioo ana uhusiano na Mimi Mars, ni uhusiano muda mrefu, lakini hawajawahi kuwa official kihivyo, japo hivi karibuni tulikuwa tunaona wakisafiri pamoja, mapenzi kama yote. Sasa hivi naona kama wako katika ile peak ya mahusiano yao. Sasa alikuwa anawajibu maswali mashabiki ambao aliamua kuwapa fursa hiyo kwa kuandika anything you wanna know kupitia Insta story. Sasa kuna mtu mmoja akamuuliza, ni tukio gani lililowahi kukuumiza? Marioo akajibu hapa, yapo mengi, ila nilivyoonaga ile clip video ya rafiki yangu wa kike anaogelea kwenye pool la bro ilinigusa nayo ile. Akaweka emoji ya kama kulengolengwa na machozi hivi pamoja na kucheka. Kwa hiyo kaiongelea kwa utani, lakini pia imemkumbusha kitu ambacho kilimuumiza sana. Kwa mara ya kwanza Marioo amekiri kabisa kwamba kumbe hicho ni kitu ambacho kilimuumiza. Na kipindi hicho unakumbuka, baada ya hiyo video kusambaa, watu wakajiuliza Marioo atajisikiaje, na hakuwahi kusema, japo Mimi Mars alihojiwa na media kadhaa chache sana kuhusiana na hiyo, akasema kwamba yeye na Diamond ni washikaji tu, hakuna uhusiano wote uliopo. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza Marioo ana elezea hii situation. I wish angeenda deep zaidi, labda siku moja nikifanikiwa kukutana naye najaribu kumuuliza kama anaweza kusimulia kidogo ilikuwaje. Je, aliongea na Mimi Mars? Je, aliongea na brother yake Diamond kuhusiana na hili? Bro, vipi tena inakuwaje? Ndio hivyo tena unataka kunipokonya baby au nini tena? Something like that. Lakini kwa hiki ambacho amekiandika Marioo, kwanza kaandika kwa star kubwa, hajataka kumkosea heshima Diamond ambaye unafahamu kwamba ni mtu anayemheshimu sana. Kusema hivi bila shaka ndio hiyo anasema forgive and forget, lakini sidhani kama amesahau, maana ndio maana amekumbushia hii hapa. Speaking of Diamond tena ni kwamba ameulizwa huku kabla ya hili swali, kaulizwa a collab with Diamond when? Alafu akajibu hapa soon, na ameambatanisha picha ambayo alipiga na Diamond hivi karibuni wakiwa pamoja. Kwa hiyo ndio hivyo, tarajia kolabo kati ya Marioo na Diamond Platnumz, au sio? Marioo anakuwa msanii pekee wa sasa hivi kufanikiwa kuwashirikisha Diamond Platnumz, Harmonize na Alikiba katika interval fupi sana. Bila shaka zitakuwa katika album yake, kwa sababu maswali mengine aliyoulizwa ni kuhusiana pia na collab yake na Alikiba, ambapo ameulizwa collaboration ya King lini, akaandika soon na kuweka emoji ya kushukuru. Alafu vile vile akaulizwa swali hili hapa, unatoa lini muziki mwingine na Konde Boy? Hiyo chemistry yenu uliweza sana. Alafu akajibu anytime. Kwa hiyo zaidi anaogopa kuna ngoma nyingine tena kati ya Marioo na Harmonize. Kwa hiyo ndio unaona kwamba amekuwa msanii pekee wa sasa hivi kuwashirikisha majanti hao watatu pasipo noma yoyote. Akiwa na Alikiba it's all good, akiwa na Diamond it's all good, akiwa na Harmonize it's all good. Sio rahisi kabisa kwa mtu kuweza kufanya kazi na hawa wakawa wanakuamini, kwa sababu unajua ya uhasama uliopo wa kimuziki kati ya hawa watatu, inakuwa ngumu sana kuweza kuwashirikisha ama kufanya nao kazi kwa pamoja katika interval fupi. Yeye anakuwa msanii wa kwanza kufanikiwa hivyo. Nadhani ni kwa sababu ameamua kuwa neutral, hayuko upande wowote, wote hawa wanawaheshimu kama kaka zake, na namna pia tu anavyo approach bila shaka inawafanya wamwamini na wamchukulie fresh tu, as long as tunafanya kazi tunaenda Tanzania ya moja, si ndio? Lakini pia kwa sababu Marioo yuko hot, au sio? Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kukataa kufanya naye kazi kwa sababu unajua power ambayo yuko nayo sasa hivi. So tusubiri hizo collab, lakini ndio hivyo, swala la kuumizwa na Diamond kuogelea na Mimi Mars mwaka 2020 ilikuwa ni issue ambayo hataisahau. Ameulizwa vile vile kuhusiana na kipaji kingine ambacho anacho, akasema ni fundi welding. Well, so historia inasema kwamba jamaa kabla ya kufanikiwa alikuwa anapiga sana, anachomelea sana vyuma, so he's good katika upande huo pia. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.